So, hivi utajisikiaje ukipata taarifa ya kwamba Ahmed Ally naye amefutwa kazi ndani ya kikosi cha Simba Sports? Pasina shaka utashangaa na utajiuliza tumefikaje hapa. Na itakuwa ni taarifa ngumu kwa sababu unajua moja kati ya watu ambao wamekuwa na performance nzuri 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 sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Speaking of kuisemea team na kujaribu ku comfort akili za watu ni pamoja na huyu mwamba Ahmed Ally. Mimi naweza kukuthibitishia huyu kwangu ni msemaji bora wa muda wote ndani ya kikosi cha Simba. Sio kama na disrespect Ahmed Ally na Manara na wengine waliopita, lakini Ahmed Ally ni next level. Kuna page moja ya michezo, kuna mtu anafahamika kama Bapa Sports. Yeye ameandika, nasikia mwamba naye wamepita naye shwa, alafu akamaliza na vicheko. Huku chini watu wengi kwenye comment wakaja wakasema da, komando wenu naye vile vimbwengo vimeanza kazi na vitu kama hivyo. Kila mmoja akaja na majibu yake. Lakini wakati naendelea kujiuliza huyu bwana habari hii ameitoa wapi, kupita kwa Ansbert Raphael ambaye yeye ni mchambuzi wa soka lakini pia ni amejitanabaisha kwenye eneo la kuripoti mambo mbalimbali ya habari, akaandika akamposti Ahmed Ally, alafu akaandika usiku mwema. Kwenye comment huku chini akaja bwana Privadinho Abiudi Shayo akauliza kafanyaje tena kaka? Hakujibiwa, ila nimeona watu wengi wakija hapo acha umbea na vitu kama hivyo. Lakini pale chini akaja mtu mwingine akasema, yani mwanafunzi Ahmed wanamfukuza Ahmed Ally, sijui watapata msemaji gani wa kusifia wachezaji wasiokuwa na viwango. Sasa sijajua kama ni kweli hii taarifa ni ya kweli, lakini nimeona ikizagazaga kwenye mitandao nikasema wacha nikujuze, ikija likatokea la kutokea usije ukashangaa. Mabadiliko kwenye team always ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Thank you for watching. Asante, bye bye.